Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu, mahala popote pale ulipo. Leo ni Jumatano nyingine ya tarehe 6 Machi 2019 ambapo tunakutana hapa hapa Gilly Bonny Online TV, mimi pamoja na wewe katika sehemu ya magazetini kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti la Jiji, linaandika benki ya AFDB yaimwagia Tanzania mkopo wa bilioni 589. Kipenga uchaguzi mkuu 2020 chapulizwa. Neki yatangaza kuongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura. Abiria 900 wapata taharuki baada ya meli kufuka Moshi. Mgonjwa wa ukimwi apona. Wafungwa mahabusu 340 wakutwa maambukizi ya VVU. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika ATMC kuwatumia Boko Kagere kuiangamiza J Saora. Zahera aipeleka Simba robo fainali Afrika. Gazeti Fahari Yetu linaandika Akasia njia panda, uendeshaji wake wagubikwa na utata. Simba yaenda Algeria bila Emmanuel Okwi. Kamati za bunge kuanza Jumatatu. JPM aombwa kupunguza ada shule za wazazi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Zahera ataka Kirumba au Samora. Simba yaenda Algeria bila Okwi Ijuko. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mawakili wa Mbowe serikali kutifuana vikali ni katika mahakama kuu ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Sam Rumanyika. Ni baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali rufaa ya DPP. Mpina atangaza kibano kwa wavuvi haramu bahari ya Hindi. Bei ya petroli yazidi kupungua. Alafu uchunguzi wa Majira umebaini wabaini mafuta ya dizeli yanavyoathiri wanachato. Wafungwa mahabusu 340 wakutwa na VVU magerezani. Gazeti hili Majira ukurasa wa mwisho linaandika Simba yaenda Algeria bila Okwi Konyoni, alafu wanachama Yanga wamkatisha tamaa Zahera. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo linaandika mambo sasa, jalada la Mo mikononi mwa DCI. Msemaji wa polisi asema lipo kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Benki ya Afrika yaipa serikali mkopo wa bilioni 589 za kujenga barabara. Matumaini mapya dawa ya ukimwi. Utafiti waonyesha mgonjwa wa pili amepona virusi hivyo, hajaonesha dalili yoyote kuwa na VVU kwa miezi 19 sasa. TACAIDS wasema wanasubiri WHO waseme wafanye kwenye mazingira ya Tanzania. Virusi vya ukimwi waathirika vimewaathiri takriban watu milioni 37 duniani kote. Neki yaongeza vituo vya kupigia kura 2020. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika rekodi zilizobeba matumaini ya Simba Algeria. PDD ajilaumu kushindwa kumwoa Kim Potter, alafu Zahera au kuamalia ubingwa TPL. Gazeti Mwananchi ni zamu yake sasa. Mgonjwa wa ukimwi aripotiwa kupona. Usafiri wa mahabusu, okay, imeandikwa taarifa hiyo hapa pia. Alafu AFDB yaikopesha Tanzania mabilioni. Moshi ndani ya meli waibua taharuki. Wanufaika wa mikopo elimu ya juu wadaiwa shilingi bilioni 277. Alafu Mashinji Lowassa alituacha na mshangao kurejea CCM. Okwi aiweka Simba pabaya. Kocha Singida United adai kushindania ndizi mbivu maji. Haya. Yanga kumenoga uchaguzi Machi 24. Raia Mwema linaandika vyeti feki darasa la saba watikisa. Vyeti feki darasa la saba watikisa. JPM ameshinda walau kwa sasa. Ukinzani wa Nyerere Abdulrahiman Babu kuhusu jamaa ulivyoweka chini njia panda.
Haya, ulivyoweka nchi njia panda, sawa. Alafu gazeti linaandika Lowassa ni mwanasiasa mahiri au hizi ni makala ambazo zimechapishwa kwenye gazeti hili la Raia Mwema. Ukurasa wa mwisho linaandika bondia Tarimo atafuata nyayo za Mwakio. Kuna haja ya kuangalia taifa lilijikwaa wapi kwenye ndondi. Kinyongoli Mlindwa wanahitaji kupatiwa msukumo mpya. Gazeti Uhuru ndugu yangu laandika DPP ashushia rungu vigogo waliokula mbegu DECI. Alafu mchakato waanza kutaifisha mabilioni yanayohifadhiwa katika benki za NMB tawi la Msasani, DCB tawi la Uhuru na KCB tawi la Samora. Pia nyumba Manzese, Kinondoni, Ukonga, Mwanza, magari 11 yakiwamo mawili ya Land Cruiser, Nissan Terrano, Pajero, okay. Ipsum. Uhaba mabasi mwendo kasi wazua balaa. Ndani ya ile gazeti na taarifa sema watuhumiwa wengine mauaji Njombe kortini, mabilioni ya mwaga barabara lami Kigoma, dawa kuzima ukimwi haramu ya uvuvi, dawa kuzima uvuvi haramu yapatikana. Hatimaye dawa ya kukomesha vitendo vya uvuvi haramu kwenye bahari ya Hindi imepatikana baada ya waziri Luhaga Mpina dash dash dash. Habari kwa kina ukurasa wa 5 gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa mwisho laandika Simba yaifunika J Saora. Ligi ya mabingwa Ulaya leo kuna PSG Man United, uwanja pale ni Parc des Princes. Haya, Sanchez kukaa nje miezi miwili, Kindoki amtembeza kifua mbele Zahera. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika lori la mahindi lililoibwa Dodoma sasa lapatikana. Hatima rufaa ya Mbowe Matiko leo. Simba ya paa Algeria bila Okwi. LISSU Amgonga Nyundo Waziri Kabudi, adai ni profesa wa sheria asiyejua sheria. Mzee CCM amtaka Lowassa amrudishie kura yake. 440 wakutwa na VVU magerezani. Rais wangu. Okay, hiyo ni mfumo wa makala ambayo imechapishwa pia kwenye gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Kuna habari inayosema ukurasa wa mwisho hapa, hatma ya Man United Ulaya leo, Simba ya paa bila Okwi, Malinzi Mwisigwa kwa kuhojiwa TAKUKURU March 8. Serengeti Boys kujiuliza kwa Australia leo Uturuki. Nipashe linaandika viongozi dini watoa tamko ni kuhusu ulinzi kwa watoto wakuu wa BAKWATA. CCT TEC waungana na kutaka usalama wao udumishwe. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika wagonjwa wajisaidia kwenye mifuko ya plastiki, kusuka kunyoa rufani ya Mbowe ya Mbowe sawa. Hakimu airisha kesi mshtakiwa kuwa chakari. Bwana, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Ronaldo njia panda, mbiu kiatu Syria, mbio kiatu Syria. Athens ajiamini Simba bila Okwi, aachwa da na Juko Mlipili Ndemla Zahera aipa ushindi kwa JS Saoura aombea ishinde ili Tanzania. Cavani kuikosa Man United. Ni hayo katika gazeti la Jamvi Habari linaandika, Jamvi la Habari lenyewe linachapisha anaunganisha taifa, haishangaza dunia kuungwa mkono na wapinzani wake wa uchaguzi. Sasa taifa kuzungumza lugha moja, maendeleo kwanza, vyama baadaye. 340 wakutwa na maambukizi ya VVU magerezani. Neki yajipanga na uchaguzi mkuu kwa kuongeza vituo. Agrey Mwanri aagiza wakamatwe. DC Mabodi awaonya wabunge wawakilishi. Habari picha pana inaonyesha Rais Magufuli hapa uchaguzi 2015, uchaguzi 2015. Kuna Mama Anna Mghwira, kuna Rais mwenyewe Magufuli, kuna Lowassa. Haya sawa, haya. Serikali kutumia bilioni 585.26 kujenga barabara Kigoma. Gazeti hili kurasa mwisho laandika wimbo wa Rayvanny Tetema watikisa chati za BBC.
IFAB yabadili baadhi ya kanuni za soka. TAKUKURU inataka kumhoji Malinzi baada ya ushahidi kutolewa. Marefa wa DRC kuzihukumu Simba na JS Saoura. Mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda haijulikani itapigwa wapi. Juma Nyangi wa Alliance kukumbana na adhabu. Gazeti Tanzanite bado sasa nalikamata na lenyewe mikononi mwangu linaandika AFDB yaleta neema Tanzania, kashfa nzito kampuni ya madini ya Acacia ya haha kuficha ukweli mazito yabainika. Kijana aliyetoroka na Alshababu asimulia maisha yalivyokuwa. Kurasa mwisho gazeti hili linaandika Okujuko waachwa Simba ikipaa Algeria, Yanga kuchagua kati ya Kirumba au Samora. Tutaangalia pia magazeti ya kimichezo na burudani hapa kabla ya kuhitimisha. Tutaanza kulikamata gazeti Dimba mikononi mwangu, anasema bilioni 2 kuisuka upya Yanga, Okwinyoni Salamba waisubiri AC Vita da, Simba yaishika pabaya JS Saoura, Perez ampelekea Zidane Chelsea, Neymar yeye ni mwendo wa bata tu. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti linaandika tuliza akili, Tuchel awashauri wachezaji PSG kutoidharau Man United. Alafu gazeti jingine hapa nalohitimisha nalo ni Risasi linaandika hatari, wanawake watumika wizi wa bajaji kimafia, mmoja anaswa, kamanda wa polisi aeleza tukio zima. Kajala kesha akimsaidia Paula. Gazeti ili ukurasa wa mwisho linaandika fundisho la Lowassa kurudi CCM, kurudi nyumbani. Vimane Juksi waitikisa Burundi. Hivi ndivyo Ruge alivyotumia utajiri wake, acha funzo kubwa kwa matajiri wengine. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Risasi. Ndio ni hayo tu muungwana kwenye sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami na Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Lakini pia usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti kama haya. Kwa hivyo unachotaka kukifanya ni kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, kulike, kisha comment, vile vile kubofya ile kengele ya notification ili uwe unapata taarifa ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.